Nawaletea mshangao wa Krismasi. Wengi wakubwa kwa wadogo, wapendwa, husubiri Krismasi kwa hamu na ghamu. Wazee, kina mama, kina baba, vijana, kila mtu husubiri siku ya Krismasi. Leo hivi nawaambia tarehe 25 Disemba ni siku ambayo husherekewa kwa wingi. Lakini swali ni hili, mbona Krismasi? Yawezekana kuchukua muda mrefu kujibu swala hilo, lakini kwa ufupi ni kwamba historia haijatueleza mwafaka siku ambayo Yesu alizaliwa. Vile vile Biblia haijatueleza uhalisi na siku yenyewe Yesu alizaliwa. Labda kama Mungu angeona hiyo siku ni muhimu kwa wokovu wetu, angewaambia manabii ili waweze kuandika. Lakini kwa sababu ya kunyamaza ni kwamba Mungu aliona ya kwamba hiyo siku ya kuzaliwa kwa Yesu si muhimu kuliko Yesu mwenyewe, ili sisi wanadamu tuweze kumtilia Yesu mkazo kuliko siku aliyozaliwa. Wapendwa, hata nyinyi mwakumbuka Musa baada ya kuongoza Israeli kwa muda mrefu, alipokufa kaburi lake halijulikani. Mungu mwenyewe alimfufua na kaburi lake halijulikani mahali liko. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba Mungu alijua kama angeruhusu watu wajue kaburi la Musa, wangeabudu kaburi kuliko Musa ambaye walimkataa wakati alikuwa anawaongoza. Kwa hivyo ni muhimu vile vile na Krismasi. Mungu alijua ya kwamba siku ya Krismasi ikijulikana, watu wataipatia heshima kubwa kuliko Yesu mwenyewe. Kwa hivyo cha muhimu ni Yesu wala sio siku. Tuweze kuzingatia Yesu aliyezaliwa siku ya Krismasi wala si siku yenyewe, kwa sababu siku yenyewe haijulikani. Kwa hivyo Krismasi japokuwa ni muhimu, lakini Yesu ni muhimu kuliko hiyo siku. Afadhali tumpokee moyoni, kwa sababu yeye ni Mwokozi, yeye ndiye aliyetuokoa kutoka kwa dhambi, yeye ndiye anayekuja mara ya pili, yeye ndiye ameenda kutuandalia makao mbinguni, ili tuende kwa na yeye Krismasi ya milele.
Kutoka kwetu Western Kenya Conference tunakutakia msimu mwema na mwaka mpya wenye mafanikio wa 2024. Mungu akubariki sana.